Waandishi wa habari juu ya usalama wao wakati wote mnapotekeleza majukumu yenu, japo pia mna nafasi ya kujiweka katika mazingira salama kwa kujiepusha na migogoro isiyo ya lazima, rushwa, upendeleo na mengine kama hayo, ili kujiweka salama zaidi, na kwamba serikali kwa upande wake haitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mwandishi atakayekiuka sheria kwa kisingizio cha uhuru wa habari. Tutaendelea kutumia hekima, lakini hatuwachochei kuendelea kufanya kazi pasipo kufuata sheria na taratibu. Nitoe wito kwa taasisi za serikali, taasisi binafsi, mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo tunayo mengi hapa Kigoma, kama sio yenyewe basi wawakilishi wao, mashirika binafsi, NGO, CBOs na kadhalika, kuendelea kuwatumia waandishi wa habari waliopo chini ya Kigoma Press Club, kwa sababu tupo wengi na tunatosheleza katika fani karibu zote. Hii itawasaidia pia wao kupunguza gharama ya kuambatana na waandishi wa habari kutoka nje ya Kigoma, wakati Kigoma kuna waandishi wa habari wenye taaluma kama hizo hizo ambazo wanazo wale wanaotoka mbali. Lakini zipo kanuni na taratibu ambazo ni muhimu sisi kama wanatasnia ya habari kuendelea kuzizingatia ili kuepusha migongano isiyo ya lazima dhidi ya serikali na watu mbalimbali. Mimi ninaamini mchakato wa mapitio ya sheria unaoendelea ambao uliahidiwa na Mheshimiwa Rais unaendelea vizuri, na ninaamini utatoa majibu ya changamoto nyingi ambazo zilitolewa kuhusu uwepo wa sheria au kanuni mbalimbali ambazo ni kandamizi. Tukumbuke lakini kuwa kuna usemi Baba wa Taifa aliwahi kusema katika kitabu chake cha Ujamaa, ambapo aliandika kwamba uhuru usio na mipaka ni udhalimu na uhuru uliobinywa sana ni udikteta. Hivyo lazima kuwepo na mizania katika masuala haya kati ya waandishi na wadau. Ni vema teknolojia na hasa wakati huu wa kidijitali ikatumiwa vema kuchapisha habari zilizozingatia weledi wa kutosha ili kuendelea kuipa heshima tasnia ya habari nchini. Natambua changamoto zinazowakabili waandishi wa habari katika mkoa wangu, lakini bado wadau mna nafasi kubwa ya kutumia vyombo vya habari katika mkoa wetu kwa kutangaza na kutoa habari ambazo zitasaidia wananchi kujua kinachoendelea katika mkoa wao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ni shughuli ya waandishi wa habari, lakini sisi Kigoma tumesema tujumuike na wadau wetu, watu ambao tunashirikiana nao katika swala zima la habari. Kwa hiyo kama makundi yalivyotajwa na kutambulishwa hapa, tuna watu wa aina zote ikiwa ni pamoja na wananchi ambao wamejumuika na sisi hapa kwa ajili ya kujua sisi kama waandishi wa habari tunafanya nini katika maadhimisho haya. Sasa maadhimisho haya yalifanyika kitaifa na kiafrika katika jiji la Arusha siku ya tarehe 3 ya mwezi huu, na katika shughuli ile mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa nchi kwa Tanzania kuhudhuria maadhimisho yanayohusiana na sekta ya habari. Kwa hiyo sisi kwetu, naomba nichukue fursa hii ndugu zangu, tumpongeze mama yetu kwa kuwa rais wa kwanza kuhudhuria maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari na kusikia kutoka kwa waandishi wenyewe juu ya kile ambacho tunatamani Tanzania iwe kupitia sekta yetu. Tukipiga makofi itapendeza zaidi. Asante sana. Katika siku ile, ndugu mgeni rasmi, sisi kama waandishi wa habari tuliwasilisha masuala mbalimbali ambayo tunadhani serikali ikiatilia mkazo yatakuwa na msaada mkubwa kwetu na kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu kama tujuavyo, sisi waandishi wa habari ni daraja kati ya serikali na wananchi. Tunaamini daraja hili likiimarishwa litasaidia sana serikali kuweza kuvusha upande wa pili wa wananchi huduma mbalimbali.
Na huduma zikiboreshwa, basi Tanzania yenye neema sasa tunaweza tukaiona. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tulimwambia Mheshimiwa Rais aweze kuyaona na kuyapa kipaumbele, na kwa kufanya hivyo kwa kweli tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Mambo yenyewe naomba niyataje kwa sababu najua pia na ninyi huwa mnakutana na wewe, hasa mgeni rasmi huwa unakutana na Mheshimiwa Rais mara kwa mara, na wakati mwingine anaweza kukupigia na mkazungumza. Baadhi ya masuala hayo ni juu ya sheria mbalimbali ambazo zilitungwa na serikali katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2020. Sheria hizi zilitungwa kwa mfululizo na nyingi kati ya hizo kwa hati ya dharura. Sasa sheria hizi kwa kiasi kikubwa zimekuwa changamoto kubwa na tatizo kwa waandishi wa habari wa Tanzania. Kwa hiyo tulimwomba Mheshimiwa Rais ambaye ameonyesha nia ya dhati ya kushirikiana na waandishi wa habari katika kurekebisha baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili. Kwa hiyo tulimwomba Mheshimiwa Rais baadhi ya sheria hizi zifutwe au baadhi ya vifungu vifutwe, na pale ambapo kunahitaji kufanyiwa marekebisho basi kuweze kufanyiwa marekebisho. Tunashukuru ya kwamba Mheshimiwa Rais alikubali ombi hili, na mpaka sasa hivi mchakato wa kuzipitia zipi zinafaa, kifungu gani kinafaa na kipi hakifai unaendelea, na baada ya muda tutawasilisha kile ambacho sisi tunadhani kinafaa. Kwa hiyo imeruhusu mchakato huu uendelee chini ya Wizara ya Habari na msemaji wa serikali, na mchakato unaendelea, na tayari timu ya upande wa sekta ya habari imekwishaundwa kwa ajili ya kushirikiana na serikali.